Asante ndugu yangu bwana, mimi nishapata bwana ile misomo nenga yako uliacha pale. Usi ulisusa bwana. Eh, dadake vipi?
Safi kaka, karibu tule.
Asante dadangu bwana. Wewe Lumbesa, sema nini mimi nakusubiri kama vipi huku nje? Maana uko ndani ndugu yangu sio kwa joto hili tuweza kuingia.
Sema nini Saratoga?
Oa.
Niache nipumzike bwana, tutakutana baadaye maskani.
Baridi mwanangu vipi kia ile basi mimi nakusubiri yosi.
Ila habari zako za kupigana mimi sitaki kuzisikia. Tafuta story nyingine kabisa.
Kupigana tena? Kwani kuna nini kinaendelea?
Ehe, niambie. Ni nani tena anayetaka kunumizia Saidi wangu? Nitampata wapi mwanaume kama Saidi? Mwanaume alionifanya kijisonia nikawabisonia.
Dada yake, sikia kwa mchongo mzima. Mumeo anafeli maisha haya.
Mchongo gani? Mambo ya kutoa ngeo na kutiana mapengo. Mbona mambo ya polisi tushasahau siku nyingi? Niachieni mume wangu.
Sio hivyo jinsi ninavyofikiria. Hivi unachukulia poa kuvaa midabwada kama hivi na kusumbuliwa kweli kwenye meza kupanga? Kuna bonge la dili, bonge la mchongo. Dili sio ndogo, ni kubwa.
Dili gani? Dili gani? Milioni 100? Milioni milioni ziwe 100. Hiyo milioni 1 kwa mkupo sijawahi kuishika Sonia mimi. Leo tukashike milioni 100. Mbona tabadilisha vijora mwaka mzima mimi? Kila siku mboga saba. Saidi Nesto hata nafeli wapi? Yaani anashindwa hata kujiongeza.
Ah, niambie sasa. Dili sio dili? Niambie sana tumbla mijicho, dili sio dili?
Dili.
Dili. Mimi nishakwambia tena nishamaliza hiyo.
We! Ah! Ah, baby. Shamba unasimamisha.
Ah, unaona raha tu eh?
Ndio.
Hapana bwana, zamu yangu.
Sasa mimi ningeweza kukusukuma.
No?
Ningeweza kukusukuma wewe.
Ya, kujitahidi hivyo hivyo. Ndio.
Ila leo nimeenjoy.
Unaenjoy eh? Haya.
Lakini baby, kumbe ulishawahi kuwa bondia, mbona hujawahi kuniambia?
Sijakwambia kwa sababu sitaki kukumbuka hayo mambo. Tuachane na hayo, tuishi maisha yetu baby.
Ah, mimi sitaki. Nataka uniambie kila kitu. Ukiniacha juu juu, siwezi kukuelewa. Pengine mimi naishi na jambazi.
Unanipa wakati mgumu, asali wa moyo. Amini ninakwambia, sijawahi kukaba wala kupiga ndole.
Ndio niambie ukweli. Vinginevyo nitakunyima sukari mwezi mzima.
Umeiona hii left yangu hii? Hii left yangu hii. Nikiifyatua kukutana nayo hii kuponi. Hiyo ndio sababu ya kuitwa Lumbesa, ngumi jiwe, kwa sababu ya uzito wa ngumi yangu ya kushoto kukutana nayo inafananishwa kama na kilo 100 za kiloba cha gunia. Nakumbuka niliwahi kumuua bondia mwenzangu ulingoni kama masahara. Alikuwa swaiba wangu kabisa. Tulipanga to ulingoni, kumbe kuna watu walikuwa wamempandia dau, mwenzangu akawa ananiletea moto kweli. Sasa mimi nilikuwa nacheza fair play, lakini nikamwambia bwana, nampa ishara kwamba ngumi za moto unaniletea, punguza, lakini mwenzangu hakunielewa. Sasa na mimi katika kule kujitetea nikafitua ile left yangu Lumbesa ngumi jiwe, akakutana nayo. Huo ndo ukawa mwisho wa mchezo siku ile na mwisho wa uhai wa rafiki yangu. Ngumi yangu moja ya kushoto ikachukua uhai wa marehemu rafiki yangu.
Kwa hiyo tangu siku hiyo ndugu, marafiki na jamaa wote wakanitenga, walinilaumu, hakuna aliyenielewa, wote walijua mimi nimefanya makusudi. Mwisho nikaamua nirudi kwetu kuja kuanza maisha mapya. Kwa hiyo kwa sasa sitaki kusikia kabisa masuala ya ubondia, sababu mchezo muda mwingine kama mchezo wa kishetani.
Pole. Nisamehe kwa kukuuliza hayo. Sikuwa nayafahamu.
Haina shida.
Silie, nenda nyumbani.
Mzee.